Nguzo za khutba mbili za Ijumaa tukasema ni tano. Ya kwanza ni kumhimidi Mwenyezi Mungu, ya pili ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya tatu alwasiyatu bittaqwa fihima. Na hizi nguzo tatu lazima ziwekwa katika khutba zote mbili. Alwasiyatu bittaqwa, kuwahusia watu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na takwa. Na ndio kasikia makhatibu wingi husema usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Lakini je, ni lazima kusema neno kama hili? Manake usije ukenda kwenye msikiti waswaliwe Ijumaa ukawa hukulisikia neno kama hili la usikum wa nafsi bitaqwa Allah, ukasema mbona shekhe alisema katika nguzo za hutuba mbili ni alwasia bitaqwa, na maana ya nguzo ni kitu ambacho kwamba ni lazima kipatikane. Mbona khatibu hakusema usikum wa nafsi bitaqwa Allah? Si lazima kusema usikum wa nafsi bitaqwa Allah, lakini ni lazima ile hutuba yake iwe itakusanya wasia bitaqwa Allah. Ni nini wasia bitaqwa Allah? Yaani kuhusia watu kumwogopa Mwenyezi Mungu, ima kwa kuwahimiza kufanya mema au kwa kuwatishia kufanya mabaya. Ndiyo maana wasia bitaqwa. Lao ile khutba itakusanya viswa vya bunuwasi na viswa vya juha vya vichekesho tu, hamna ndani yake mazingatio yoyote ya kukuweka karibu na ibada, ya kukuweka mbali na masia, hiyo haitozingatiwa kuwa ni khutba. Kwa hiyo makusudiwa alwasiyatu bitaqwa, makusudiwa yake hathu nnasi ala taa wazajaru anil maasiya, kuwasisitiza watu na kuwasongeza watu na kuwahimiza watu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada, na kuwaogopesha watu na kuwatahadharisha watu na kuwatishia watu na kuweka mbali watu juu ya kufanya maasiya. Na haitotosha tu tufanyeni taa, tuacheni maasiya. Ni jukumu la ule khatibu kuangalia ni taa gani siku hizi watu wamekuwa waidharau, ni ibada gani watu siku hizi wamekuwa mbali nayo, ni ibada gani watu siku hizi hawakushikamana nayo. Kadhalika kuangalia ni munkari gani. Mathalan, yatakikana makhatibu tukithirishe siku hizi kukataza watu wanaojiita viongozi kutukanana kwenye majukwaa. Wewe utajiitaje kiongozi alafu kazi yako nkutukana? Je, wafaa kuongoza na wewe ni mtukanaji? Haimaanishi haifai kutaja matatizo, yafaa sana, lakini sisi ni Waislamu na Uislamu umekataza kuvunjiana heshima. Haimaanishi kuna watu ufahamu kwamba haitakiwi utaje mabaya ya watu akiwa hayuko. Ina maana ikiwa hayuko haifai. Je, ikiwa yuko? Ikiwa hayuko haifai. Je, ikiwa yuko ndo haifai zaidi. Kwa hiyo ni muhimu khutba ziwe sana za wafahamisha Waislamu kwamba wewe elewa, una manhaji, una nidhamu, una dasturi, una mila, una kitabu, una hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu kuliko kuangalia katiba yoyote kwamba ati katiba ya ruhusu kwenye siasa watu kutukanana. Angalia wewe dini yako ya ruhusu. Wewe hutokwenda kaburini na katiba ya Kenya wala ya Tanzania wala ya Amerika, utakwenda na kitabu Allah. Umekitumikia namna gani? Umekifuata kiasi gani? Maana utakuta wanasiasa ni kama wameruhusiwa katika dini kusema urongo, Kudanganya, kutukana. La wallah, lao Mwenyezi Mungu atawapa ruhusa wale waliotutangulia waliokuwa kwenye siasa, mkiwauliza, ehe, twambieni leo hapo kaburini mko na hali gani? Ataambia hakuna jambo ambalo kwamba ni baya mpaka leo natamani kila nilomtukana nisamehe, kila nilomsingizia nisamehe, kila nilomvunjia heshima nisamehe, lakini yako wapi? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia riba ni kitu kibaya, riba uchache wa madhambi ya riba ni mtu kulala na mzazi wake, lakini akasema riba mbaya irdhul mumin, ni kumtukana mwenzako, ni yani anaitukana watu na anayestarehe na mzee wake. Kwa Mungu anaitukana watu ni mbaya zaidi kuliko yule anayelala na babake au lala na mamake. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini leo mtu nahuifakhirisha, wewe unijui mimi nitakupaka. Manake wataka kutuambia kwamba wewe ni mbaya zaidi kuliko yule anayelala na babake na mamake. Ukimsikia mtu anajisifu kwa kutukana watu, hakuna katika dini sehemu imeruhusiwa kutukana. Angalia mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hakuna katika Uislamu kitu chafaa kutukuzwa na kuadhimishwa na kupewa kipawa mbele kama yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata anayemwabudu asokuwa yeye umeambiwa wala tasubu, usimtukane. Wewe mtu ametofautiana wewe tu kwenye chama wamtukana, mnafiki nini? Mtu ametofautiana na wewe katika dini, ametofautiana wewe, hamkubali Mungu wako, usimtukane. Mungu akwambia wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kama kuna mtu kweli, sidhani kuna dini ya ruhusu kutukana, na ikiwa iko haifai kuitwa dini. Sawa uwe ni Mkristo, sawa uwe sijui ni Budhi, sawa uwe ni Mkatholiki, sawa sijui uwe ni Mkorino, sawa au kuwa uwavo, hupati dini ambayo kwamba yafaa kuitwa dini inasema tukananeni. Hakuna dini inayoruhusu watu watukanane. Kwa hiyo khatibu anayehutubia Ijumaa atakaangalie tatizo kuna nini. Hivi sasa ni holiday maskuli, watoto watahifadhiwa vipi? Watoto vipi tutaweza kuwashikamanisha na kipindi hichi, washikamane na dini yao, waujue Uislamu wao. Yani nenda na wakati, sio masala wewe kila ukija na hutuba ya Ijumaa, Nabii Musa alipiga fimbo kwenye bahari, sasa tukaokote samaki. Tupe darasa linaofungamana na wakati wetu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea mpaka atakaokuja ili watu wafahamu malengo. Malengo ni fikra, si watu. Malengo ni fikra, si zama. Waila Mwenyezi Mungu hajakusudia kumtaja Firauni kama Firauni, lakini amemtaja Firauni kama kuelezea kutakuja watu watakuwa na fikra za kifirauni. La urikum illa ma ara, min litakalo lile lile. Mwenyezi Mungu hakumtaja Karuni kwamba yeye Karuni ndo amefanya mabaya sana. La, kuna watu wamefanya mabaya zaidi ya Karuni, lakini kama kutaka kutuelezea, kuna mujue na nyinyi kuna watu wataishi na nyinyi wana fikra ya Karuni. Innama utituhu ala ilmin, mi bwana nilisomeshwa, mi bwana nilifanya bidii, mi niliteseka, mimi yani kila alopata yeye si Mungu, ni yeye, ni bidii yangu, ni familia yangu, hakuna Mungu. Sasa hizi fikra ndo Mwenyezi Mungu akawa azitaja.
Ili sisi tuishi kuelewa, lengo si jina lilotajwa, lengo angalia kuna somo gani kwa huyo alotajwa, makusudiwa ni nini? Mungu alitutajia Abi Lahabin, tabbat yada Abi Lahabin. Hebu angalia kabla yake kuna sura gani? Idha jaa nasrullahi. Kwa nini? Kwa sababu Abu Lahab ni mtu hakujatokea, alikuwa akimpinga Mtume na Uislamu kwa kila aina, kimali, kinguvu, Mungu hajamtaja Abu Jahal. Na dalili ya kuonesha kwamba ni fikra, angalia Mtume swalla sallam asemaje? Firauni ashaddu min Firauni Musa. Huyu Abu Jahali Firauni wangu, manake fikra ya Firauni huyu ni mbaya kuliko fikra aliyokuwa nayo Firauni wa Musa. Na kila wakati kuna mafirauni, na kila wakati kuna kina Abi Lahabi, watakuwa hamu yao ni kuumaliza Uislamu, hamu yao ni lakini Mwenyezi Mungu akamwambia idha jaa nasrullahi, we nenda mbio, lakini dini itanusurika, dini itahifadhika. Abu Jahli ameteremshiwa hii aya kwamba ataingia motoni, amekaa miaka 10 na hakusilimu. Alikuwa aweza asilimu aseme haya Muhammad, wewe asema mimi nitaingia motoni, mimi nimesilimu, iko sasa sayasla naran dhata lahab takun. Lakini maadamu Mtume amesema, jua ili mimi na wewe tuwe na imani, lilosemwa na Mwenyezi Mungu haliwezi kubadilika. Walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila, hakuna mabadiliko. Wewe angalia watu ende mbio, sijui nini sijui nini sijui nini, wanajitahidi kwa hili na lile, lakini ujue yuriduna liyutfiu nura Allah wa yaba Allahu illa an yutimma nura. Sasa lakini wewe utaishi vipi na fikra kama hizi? Sasa khutba zatakiwa ziwajenge Waislamu kufahamu Uislamu, iwajenge Waislamu kuwa na imani ya kisawasawa. Tusipite katika Qur'ani murura alkiram, kupita tu juu juu hivi. Angalia aya zinazungumzia nini, zinazungumzia fikra. Wewe waishi fikra yako waishi vipi? Na hii fikra iliyotajwa ndani ya Qur'ani, haiwezekani kwamba Qur'ani ilizungumzia ar-raili al-awwal peke yake, maswahaba la. Qur'ani ni kitabu waqii, chenda na zama na muda. Matatizo yaliyopatikana wakati wa Mtume swalla sallam yakaelezewa ni kwamba yatakuja yatokee, mutaishi nayo vipi? Waila Mwenyezi Mungu utaona hawataji watu, anayetaja fikra na mazingira, ili na wewe uishi, utaishi katika fikra gani, utaishi katika mazingira gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipambana na wanafiki Madina. Mwenyezi Mungu hajatutajia ni fulani na fulani, kwa sababu lengo si watu dhati yao, si fulani na fulani na alani, fikra zao. Na nyinyi mjue mtakuja kuishi na wanafiki vipi, mtaamiliana na hizi fikra? Sasa khutba za Ijumaa ni lazima kupatikane wasia. Wasia maana yake ni kuweza kueleza watu tatizo walonalo na suluhisho. Usije ukatubwagia matatizo tu matatizo ukatuacha pending, hatujui suluhisho ni lipi. Leo nimalizie, kuna Waislamu wana fikra ya kuwa unapotaja magharibi, nchi za magharibi, sawa iwe ni Europa, sawa iwe ni Amerika, sawa sawa sawa, wanakwambia lakini vipi tutaweza kupata istiqrar, utulivu na maendeleo bila ya wao, na wao ni bora kutushinda sisi? Masala si ya ubora wao ni kutushinda sisi, hilo si tatizo. Wewe kuwa bora kunishinda mimi si tatizo, lakini wewe kunilazimisha mimi kwamba wewe mimi niwe na itikadi ni wewe ni bora kuliko mimi, hapo ndo haitakiwi. Tatizo la wa magharibi wanasema kwamba wasokuwa wao, Yani Waarabu, Maasia, watu wa Asia, wa Afrika ni lazima wakubali kwamba wao ni bora kushinda wengine wote. Ama wao kuitakidi ni bora, sawa, shauri yao haina neno, lakini kutulazimisha sisi na sisi tuwe na itikadi kuwa wao ni bora kushinda, hapa ndipo tatizo, kwa sababu sisi tuna dini ambayo ni Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu asemaje? La ikraha. Ikiwa mimi sifai kukulazimisha wewe ukubali hii dini yangu, vipi wewe utanilazimisha mimi kukubali utamaduni wako, kukukubali maendeleo yako, nione wewe ni bora? Yani wanilazimisha nikubali. Muna ubora gani ambao kwamba yani mwataka muone thakafa yenu, environment yenu ni bora kushinda sisi? Muna environment gani bora ambao mwataka sisi masomo yetu tusome kama mnavyosoma nyinyi, siasa yetu tufanye kama mnavyofanya nyinyi, siasa ambayo kwamba mwataka mwanamume awe mwanamke na mwanamke atake kuwa mwanamume. Je, huu ndio ubora muutakao? Na wewe Muislamu ukakaa na fikra kuona ni kweli bwana, wa magharibi wameendelea. Kuendelea vipi? Tufaradhie wameendelea, lakini usimlazimishe mtu akukubali wewe kwamba ni bora kushinda yeye. La, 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 la. Aya usarih, la ikraha. Hakuna dini kama Uislamu, lakini usimlazimishe mtu, mpendekeze mtu, mkinaishe mtu mpaka aone. Lakini wa magharibi wataka kutulazimisha tujione kwamba bila kuzungumza kizungu hatuwezi kuendelea, bila kutembea kizungu hatuwezi kuendelea, bila kuvaa kizungu hatuwezi kuendelea. Na wao hatujui wameendelea kwa lipi. Kwa kuwa mtu kwa mzee wake akampeleka kwenye nyumba ya wazee, huko ndo kuendelea. Kwa kuwa mwanamume ana uhuru akitaka kuwa mwanamke, mtu alikitaka kuwa shoga shauri yake, mtu akitaka kuwa sago shauri yake. Hayo ndio maendeleo. Kwa kuwa watoto wafundishwe sex bado wakali skuli, ili isiwe ni kitu kigeni kwa wao. Sasa haya ndio maendeleo wanaotaka kutulazimisha sisi tuyakubali, kwa sababu sisi twakubali wao ni bora kushinda sisi. La, Muislamu hafai kuwa na itikadi hii. Sasa lazima haya tusikae masala kunutu fa. Watu wa Uislamu waketizie kwa mambo ya kijinga, mambo yasiokuwa na maana. Ukiswali mikono funga, hata funga nyuma. Umma wapotea. Kuleta dua yafaa haifai, yani masala ya kipumbavu pumbavu. Waislamu ndo tumebaki, watu hawazungumzii masala muhimu ambayo kwamba watu wamepotea katika masala kama hayo. Mtu aishi bila ya kizungu, mimi haiwezekani kuwa Mchina amekuwa Mchina si kwa ajili ya uzungu. Mchina ametambulika ulimwenguni si kwa ajili ya uzungu. Mrusi ametambulika ulimwenguni si kwa ajili ya kizungu. Hizo nchi za kizungu za muogopa Mrusi, hizo nchi za kizungu za muogopa Mchina. Na leo tumekuja kuona Muirani amekuwa Muirani si kwa ajili ya kizungu. Hao wenye Mwisraeli amekuwa Mwisraeli si kwa ajili ya kizungu. Lakini sisi tumetiwa kwamba bila ya kizungu hakuna, lazima uishi maisha ya kizungu, lazima ushumiane kama washumianavyo wazungu, mkikutana hi baby mbele za watu. La, sasa hizi ndio khutba zatakiwa ziwekwe kwa jamii ili watanabahishe watu wajue katika itikadi yao waitakidi kitu gani, Uislamu ni kitu gani, imani ni kitu gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.